Is it okay?
Sogea huko.
Wapeane nafasi kidogo.
Peana nafasi.
Ah, social distance.
Tunawajua, tunawajua, twende.
Madam kidogo. Yes.
Subia kwanza tufanye hivi ili tuende vizuri.
Twende, twende mheshimiwa, tunawajua.
Mimi siwajui hapa.
Ah, wafahamu.
Namjua mmoja tu labda.
Ah, okay.
Lakini wengine, yeah, ni mnaweza kuwafahamu.
Sawa. Naomba tuanzie kule.
For strategic reasons lazima tuwafahamu.
Aya. Naomba tuanzie kule kaka tafadhali.
David Kameta, mchezaji wa Simba.
David Kameta,
Mimi naitwa Gadiel Michael, mchezaji wa Simba Sports Club.
Gadiel Michael,
Na zamani nilikuwa
Yeah. Wajui yani.
Ibrahim Ame, mchezaji wa Simba.
Ibrahim Ame.
Ame.
Nyinyi mnanifahamu eh? Sasa kwanza karibuni sana SportPesa. Karibuni sana and thank you very much for making yourself available. Nimshukuru Barbara, CEO Simba Sports Club, kwa muda wake pamoja na wachezaji wenzake. Mimi nimetoka Dodoma specifically kwa ajili ya shughuli hii, na utaona kwamba SportPesa tumeattach umuhimu, tumeweka umuhimu mkubwa kwenye masuala ambayo yanahusiana na udhamini wetu na hasa inapokuja katika contractual obligations, yale masharti ambayo tumewekana kwenye mikataba yetu. Na kwa hali hii SportPesa haijawahi kuchelewa hata siku moja katika jambo ambalo liko kwa mujibu wa mkataba. Na CEO anaweza akathibitisha hiyo, na hata miongoni mwenu mnaweza mkathibitisha hiyo, hasa pale inapokuja zile ulazima wa kulipa fedha ambazo tunatakiwa tulipe kwa mujibu wa mkataba, ikiwemo bonuses and awards. Na hili la bonus ndio linalotuweka leo kwenye mikataba yetu. Sisi na Simba Sports tumeambizana kwamba endapo Simba itakuwa inafuzu katika yale mashindano makubwa, kwa mfano Premier League ya Tanzania, wakiwa mabingwa, kuna zawadi tunawapa. Wakiingia katika mashindano ya Afrika, wakifikia hatua ya robo fainali, fainali na mpaka nusu fainali mpaka fainali, kuna zawadi huwa tunawapa. Hiyo ni mbali na ule mkataba wetu wa kawaida. Nataka niwaambie katika eneo hili tangu tumeanza kusponsor clubs, Simba ndio amekuwa akishinda na kuzipata hizi awards. Pongezeni, niwapongeze sana kwa kuwa tangu tumeingia kwenye mkataba na Simba Sports wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo, na ukipata ubingwa wa Premier League ya Tanzania tunakupa zawadi ya milioni 100. Ina maana tayari Simba katika eneo hilo wamekwisha pata milioni 300 kwa hiyo peke yake. On the other side, kwa upande mwingine, wakicheza kwenye mashindano ya Afrika wakiattain kuingia katika robo finali na kwenda juu, nako kuna zawadi zake. Hii nayo ni mara ya pili Simba Sports wanakwenda kupata 50 million kwa ajili ya jambo hilo tu peke yake. Na hili haliji kwa upendeleo, linakuja through hard work na kazi ya uwanjani. Yaani hiyo ndio hiyo, wamesajili kikosi kizuri, wameingia uwanjani na sote tumeweza kuona nini Simba wameweza kufanya. Hivyo wanastahili, na si ndio maana hatukuchelewesha kabisa award yao hiyo, iwe moto moto, wakati wakifikiria mchezo wao wa mwisho, hata kama walikuwa wametolewa, lakini wameonyesha kwamba wanaweza, na hii itawapa boost kuijenga vizuri sana timu yao kwa ajili ya mwakani. Mimi nilikuwa namwambia Barbara, anajua mimi niko upande fulani, ninyi nyote mnaojua na sijifichi hivyo. Lakini inapokuja kazi, hii ni timu yangu vile vile. Na nilikuwa namwambia kwenye mchezo ule wa Kaizer Chiefs nilikuwa nimeshanunua jezi. Zana huyu afisa wangu ananiletea jezi tena, kaleta ya kwanza ikawa ndogo, akaniletea size yangu. Na siku hiyo mimi nilikuwa nivae jezi ya Simba just to support Simba Sports Club kwa hicho anachokifanya.
Unfortunately nikawa nimekwama bandarini, kulikuwa na shughuli kidogo huko, lakini that particular day mimi nilikuwa nivae jezi ya Simba kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, na yote hiyo ni kuonyesha recognition. Kiswahili kizuri recognition, kutambua mchango wa Simba Sports katika maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na hata kule bungeni niliwahi kusimama na nikawapongeza Simba Sports kwa kazi wanaofanya, na kwa hali hiyo tungewaomba na kuwataka Simba wasirudi nyuma, waendelee kuwa wazuri ili waweze wakafanikiwa katika mashindano ya Afrika pale watakapopata nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika. Naamini kabisa Simba can go further, anaweza wakaenda mbali, wanaweza, kwa sababu kila dalili ipo. Inawezekana alikuwapo makosa madogo sana South Africa kusababisha yale yaliyotokea South Africa. Otherwise leo tungekuwa tunazungumza story nyingine kabisa. Na Simba ikifanikiwa na clubs nyingine zinafanikiwa, hasa katika ile masuala ya rating na points ambazo zinatolewa zinasababisha timu nyingine ambayo inakuwa ni timu ya pili katika Premier League nayo inapata nafasi ya kushiriki kwenye Champions League, lakini kwenye upande ule wa Confederation nao wanakuwa wawili vile vile. Hivyo mafanikio ya Simba Sports kama club imeweza kuinyanyua Tanzania. Participation ya Tanzania sasa hivi si tena timu mbili, zitakuwa timu nne. Kwa maana mshindi wa pili wa Premier League na mshindi wa pili kwa upande wa Confederation Cup. Kwa hali hiyo tunachoweza kusema sisi nikiwa mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi katika kampuni ya SportPesa kwamba wametutendea haki kampuni kwa maana ya brand yetu. Ingawa kwa mashindano ya CAF hatukuweza kuonekana kwenye jezi kutokana na kanuni zao, lakini nani asiyejua kwamba Simba Sports Club main sponsor wake ni Simba Sports Club, nini SportPesa. Na kutokana na hilo na sisi tumeona tutambue mafanikio yao na leo
Samahani mkurugenzi, dakika moja, kuna simu inaita hapa ina
Kuna simu inaita hapo sana.
ya adhabu.
yani kutokana na yote hayo tumetambua mafanikio yao, recognition tumetambua, lakini la pili tunawapa bonus ya shilingi milioni 50 ambayo leo tutawapa nini ile dummy check, lakini fedha hivi as we speak zitakuwa pengine kwenye akaunti yao tayari. Sasa mimi sina mengi zaidi ya kusema, ni zaidi ya kusema bwana, on behalf kwa niaba ya SportPesa tunawapongeza sana na tupelekeni salamu kwa mwenyekiti wenu Mohamed. Mwambie we are happy working with you guys, Simba and everybody in Simba. Tuna furaha kufanya nao kazi. Mkataba wetu hauna shida, yani hatuna misuguano aina yote. We've been working together, cooperation ni nzuri sana, na kwa hali hiyo tuseme asanteni sana na hongereni sana kwa kuisaidia Tanzania. That's all. Anything from you now? Bwana, hii simu haitoshi au
Take record.
mic?